Mambo vipi, ladies and gentlemen, this is Simulizi Arena, the only place where you can get all info about entertainment. So leo nimeletea story kuhusiana na Darasa pamoja na Nadia Mukami wa Kenya bana, wametuashia moto. Wanadai ya kwamba wasanii wa Tanzania ni vigumu sana kwao kusupport collabo ambazo wanakuwa wanapewa na wasanii kutoka nchini kwao. Lakini pia wanasema ni kawaida kwa wasanii wa Tanzania kuzima collabo ama kuzima nyimbo za wasanii kutoka nchini Kenya. Yaani wanaona kama vile mbona Tanzania kama mnatembelea nyota yetu ya kweli hayo. Sasa hii imetoka baada ya Nadia Mukami kumshirikisha Darasa kwenye ngoma yao inajulikana kama Siko Sure, ambayo imetoka siku moja iliyopita, I mean jana, na nyimbo hiyo mpaka sasa ina viewers 109K, ni kama 109,000 hivi. Sasa Darasa anaonekana kutokupost ile nyimbo kwenye page yake ya Instagram wala kuonyesha ushirikiano wote. Yaani ni kama ameighost hivi, yani kama vile hajashirikishwa lakini ameshirikishwa, unaelewa eh? Hatuwezi kujaji sana kwa sababu hatujui makubaliano yao yalikuwa vipi, walikubaliana vipi kwenye contract yao, walikubaliana na waliwekeana vigezo gani wakati wanafanya hiyo collabo. Sasa Wakenya kuna comment ambazo mi kidogo zimenishtua. Nikasema wacha nikupitishie na wewe. Kuna mmoja amesema hivi ndio wanafanyaga Willy Paul. Wengi nimeona wanadai ya kwamba wasanii wa Tanzania wanawazima sana wasanii wa Kenya. Sijui kuna nyimbo Willy Paul alitoa, msanii gani sijui wa Tanzania akatoa nyimbo, something like that. Lakini pia kuna wao anasema aliyelala usimwamshe, zoea kujitegemea siku zote. Inafaa tukubali tuko chini na we pull our socks up or else niwasaidie kuimba. Yaani anamaanisha ya kwamba Wakenya wanatakiwa wakubali ya kwamba wako chini na waanze kujitafuta kuja juu. Lakini pia anasema ya kwamba sio lazima msanii akusupport mkifanya naye collabo, in which in my side naona kama vile sio sahihi. Collabo ni kitu ambacho mmefanya watu wawili, kwa nini sasa push mtu mmoja, unaelewa eh? Anyways, nisiwe katikati, nisiwe in the middle of this. Niendelee tu kusomea comment. Wanasema ya kwamba Tanzania wako na local mentality, si kupenda kwao, very selfish. Juzi Khaligraph Jones alichangamsha hip hop yao for them. They thought anadai kutrend huko na already them respect the OG. So hawa ni mafedhuli. Like really? Huyu anadai ya kwamba sisi wa Tanzania ama wasanii wa Tanzania ni maselfish sana. Hata Khaligraph Jones alivyotoa ile trend ya kusema kwamba anatafuta msanii wa kubattle naye, wanaona kama vile Khaligraph Jones alikuwa anatafuta kutrend Tanzania. E bwana, mashabiki wao wape caption tu, mengine watamalizia. So baadaye Darasa kaja ku clear the air, akapost na kuandika, are you sure mtu wako yuko sure na wewe? Akamtaga @NadiaMukami. Hayuko sure na mimi, link up tuko digital platform zote, akaandika #siposure. Kwa hiyo ni kama ameepuka lawama kijanja hivi, unaelewa eh? And that's it for today. Tukutane tena baadaye kwa ajili ya updates mbalimbali.